Ruti, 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 ruti.
Baada ya kivumbi cha makabiliano ya jana, afisa wa polisi huko Kisumu ameaga dunia kufuatia majeraha aliyopata. Jiwe lililompiga kifuani lilirushwa na waandamanaji wanaotumia panda.
Ruti, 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 ruti.
Katika mji huu wa Kisumu, mfanyi biashara Hussein Hassan amepata hasara ya shilingi milioni 15 baada ya duka lake kuporwa bidhaa zote.
Wakifanya wafanye maandamano ya amani, wasipore. Mimi sio serikali, fulani mwingine sio serikali. Tunapora mali kwa nini? Mnapora mali kwa nini?
Hapa jijini Nairobi, katika eneo la B Center mtaani Umoja, tulikutana Leonard Ngugi mbioni akirekebisha duka lake lililoporwa baiskeli za thamani ya shilingi milioni 2.6.
Hili ni duka la familia tunafanya na bibi yangu na watoto wangu wawili, my two young men tunafanya nao hapa. So tulikuwa tumenunua baiskeli za Germany mwezi uliopita, tumerestock with almost 1.4 million, and then tulikuwa na stock hapo mbeleni.
Ngugi anasema duka lake lilikuwa limefungwa ila lilivunjwa na mali kuibwa.
Tuna mahitaji kubwa saizi, tunashindwa hata kulipa rent. The last couple of months imekuwa ngumu kulipa rent. Now we are back to square one.
Wafanyabiashara wa saluni na vinyozi pia wamepata hasara.
Sasa nyumba ndio hii imefanywa hivi. Tumepima pesa kutengeneza ndio irembeshwe ilete kazi, ijakata mwezi mzima, hasara ndio hiyo.
Hoteli hii pia haikusazwa wakati wa wizi huo.
Almost 120,000 sasa nahesabu. Nijue vile najipanga nifanye nini. Naona vile gharama ya kurun biashara imeenda juu.
Inspekta Jenerali wa polisi katika taarifa yake kwa vyombo vya habari amekashifu uharibifu na uporaji mali ulioshuhudiwa jana na ameonya kuwa hatua kali zitakuwa zinachukuliwa na maafisa wake wakati wa kulinda nchi. Dan Kaburu, K24, Nairobi.